Nchi ilikuwa mahali pabaya sana, kulikuwa na madeni mengi mengi mengi, lakini rais ametengeneza. Bei ya mafuta imeteremuka, affordable housing kila mahali, hata hapa kwenu Soi kuna mambo ya soko, kuna mambo ya dormitory za wanafunzi na kuna kila kitu. Kwa hivyo niwaambieni nyinyi muweze kuzidi kuombea rais wetu, tuombee rais wetu ili azidi kututengenezea, kutubadilishia hii nchi, sawa sawa. Ile kelele mnasikia, na mimi juzi nimeshangaa sana. Mimi kabla nikuje kuwa mbunge nilifanya kazi na Umoja wa Kimataifa, nilifanya kule nje, hata nikishughulikia wakimbizi, refugees. Alafu unaona mtu wa akili timamu anakuja anatuma watu kwa streets, wanaenda wanapora mali ya watu, wanapiga hata ule mama polisi. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Na hawa watoto wetu hawa Gen Z, mimi nawajua, sisi tunawajua. Watoto wetu si waizi wa simu, watoto wetu si wa kupora mali, sawa sawa. Na sisi tukiwa wabunge hatutakubali kuona watu wanaleta mchafuko. Hiyo sisi tumekataa, hatutakubali. Sisi tunasema tutatembea na Mheshimiwa William Ruto. Huku kwetu Western tunasema sasa, tukisema harambee, mnasema hulialala. Harambee! Harambee!